Tuzungumzie kuhusiana masuala ya Snura. Ameacha muziki na wewe ulishai kuacha na ukarudi kwenye muziki. Wewe hili umelipokeaje kauli ya Snura?
Sitaki kuzungumzia hilo jambo.
Kwa nini?
Sitaki tu.
Maana watu wanasema oh, Snura sijakaa kama Mzee Yusufu alienda na akarudi.
Ya, ni mambo ya kawaida tu kwa sababu kuacha ni jambo zuri na ukishindwa kuacha utarudi. Sasa kwani si hata kwenye ndoa pia kuna talaka rejea, kuna tatizo gani? Ni jambo la kawaida tu. Watu tu wanapenda kuuza kuuza vitu. Mimi nampongeza sana, nampongeza na ajitahidi. Ajitahidi asiwe kama mimi, asinifuate kabisa. Asinifuate mimi. Asije akafananisha ambao Mzee Yusuf alirudi akaja. Asinifuate kabisa. Yeye afuate moyo wake. Umeamua hivyo na nampongeza na namuombea dua.
Katika makundi mengi ulishawahi kufanya kazi na Bi Mwanahawa. Umelipokeaje hili swala lake la kuacha kuimba nyimbo za Taarabu?
Nimelipokea kwa masikitiko kwa sababu kuacha kumziki si kila mtu anaweza. Sasa sijui kama hili ni lake mwenyewe au ushauri wa watu. Lakini pia ni jambo zuri kwa upande mwingine. Yeye ameshakuwa mkubwa. Kwa hiyo si jambo baya kusema sasa mimi nimefikia hapa nipumzike, sio vibaya.
Okay. Katika unafanya naye kazi makundi mengi, ulishawahi kumtungia wimbo wote Bi Mwanahawa?
Nyingi, nyingi. Mimi ndo namtungia Tabanana hapa hapa, mimi ndo namtungia Alokutwika, mimi ndo namtungia Anasubiri Manusura, mimi ndo nilomtungia Roho Mbaya Haijengi, mimi ndo nilomtungia Wema Hazina kwa Mungu. Nyimbo nyingi nimemtungia.
Kwa hizo nyimbo zangu pendwa kabisa.
Yeah.
Kumbe ni wewe ndo mfundi mwenyewe ulimpishi.
Yeah, ndo.
Bi Mwanahawa alikuwa mtu wa namna gani?
Mcheshi, anapenda story sana. Yaani mchangamfu sana. Hata kama mmekaa wiki hamjaonana naye, mnammiss. Yeah, mnammiss. Kwa hiyo sisi tunammiss kwenye burudani. Lakini mimi na imani haachi moja kwa moja, hata hafla maalum nadhani atapatikana, tukiwa na show kubwa kubwa vile, sio mbaya tukimuona, asiache moja kwa moja.
Katika tukio gani ambalo unalikumbuka Bi Mwanahawa alifanya akasema lile tukio bwana, sitaweza kulisahau la Bi Mwanahawa?
Tukio alilolifanya ni kwamba kutoka Melody kuja Jahazi. Hilo tukio nalipenda sana kwa sababu kunikubali mimi niliyefanya naye kazi miaka yote alafu nikawa bosi wake. Ni jambo nimelipenda kuliko kitu chochote. Na akanikubali nimtungie nyimbo. Hili ni jambo lina inspire, linanifurahisha, linanihusudisha kwa kweli.
Kuna kipindi kulikuwa na habari inasema kwamba Bi Mwanahawa bwana na Mzee Yusufu mambo mazuri, wapenzi, nini, mambo zikaenda zikaenda, lakini sikuwahi kuona hata mtu mmoja amekaa nao amelizungumzia. Hili unalizungumziaje Mzee Yusufu?
Na bado siendelee kulizungumzia. Mimi yule ni mama yangu, siwezi kuwa na sina adabu afu nikazungumza vitu vya ovyo. Yule ni mkubwa kwangu.
Lakini ule uvumi ulikushausikiaga.
Sasa uvumi si sasa kwa mama yangu jamani. Wauni tu wao walivumisha ndio wauni.
Turudi sasa kwenye wewe kama wewe. Vipi Jahazi? Tutegemee nini?
Tegemeeni vitu vizuri kwa sababu tumejipanga na tunatarajia kuachia albamu nyingine mwaka huu. Na mwaka huu tumeingia kwenye tuzo, tumeingiza nyimbo mbili, tumeingiza mwimbaji bora, tumeingiza mtunzi bora. Kwa hiyo tegemeeni vitu vizuri.